Venye nili step Kajiado ndani sana nikaanza kuangalia venye kuna kaa, ndio maana nimesema like wase Nairobi kwa imetupumbaza. Like life yako yote unakuwa umeiweka around Nairobi because you don't know better. Umeget?
When you hang out with Loki, you're going to learn about the cool stuff slowly. He has a way of going down and up rabbit holes, finding hidden stories, forgotten roads. History, culture, music, and shows. Truth in the places nobody goes. Go tell your friends and family that when you hang out with Loki, everything starts to make sense when you hang out with Loki. So dear old friends and those I made new, all who came in multitudes or a few, story lovers, music heads getting into, thinkers and dreamers under one moon. Pull up a chair, make room for the crew. Welcome to the Hangout with Loki.
Oya, ni aje, ni aje, this is the Hangout with Loki. Kuna ile kitu tumeseliwa ya Nairobi, what Nairobi is ama it, like umeget? Na hiyo ndio tuna running nayo kujustify mbona tunataka Nairobi. Like bro, kama sasa unaenda una buy avocado 30 bob ama 40. Unajua tu Murang'a inauzwa 10 bob. But umeshazoea hii shit, umeget? So Kajiado nilikuwa naangalia kama place nakwambia iko na kabila zote, na very small town iko na kila kitu unaweza taka, iko na baesa kama ni mtu wa maji, iko na jaba, iko na shada, iko na club, churches, mosque niliona hapo hivyo. Umeget? Is it hii kitu, how far do you go, do you think ama how deep do you think structuring ya mind ya msee yuko imeenda? Like is it from ukizaliwa mamako zile vitu anakuambia, ama shule ile kitu nakwambia unafaa kufanya na venye unafanya, ama church ama society ama nini? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo inafanya mtu aendelee kukaa, uendelee kukaa Nairobi ama kukaa kwa situation ya udu?
Structure ya mind, because structure ya mind inakwanga imesetiwa ile ya if you go to Romans, do what the Romans do.
If you find yourself rehearsing, I'm fine before they even ask. When you find yourself smiling just to dodge the mask. If for some reason you feel pressure to look unshaken, when you find yourself hiding cracks behind confidence, you should know it doesn't disappear. You can't hide what's living here. If you laugh loud while your heart feels weak, when you find yourself afraid to speak, you can't lie for so long. The truth will surface strong. I understand lying to the world, though I'm not recommending. I get why you smile when your heart is bending. I know why you say I'm fine while pretending. But one thing that will never make sense is why lie. Telling the truth will do you good. Honesty can be seen, felt by those around you. Help comes to those who are real. Family, friends, even strangers. And even when no one helps, God knows if you're dishonest. So why lie, why lie? And even more importantly, will lie to yourself. If you find yourself broke but pretending you're blessed, when you find yourself drowning but calling it just stress, you can't fake peace forever. Cracks show through the pressure. If your job drains you but you say I'm fine, when the bills stack up and you say it's just a season, I'll be alright. You should know worry doesn't fix it, and pretending won't lift it. I understand lying to the world, though I'm not recommending. I get why you smile when your heart is bending. I know why you say I'm fine while pretending. But one thing that will never make sense is why lie. If telling the truth will do you good, honesty can be seen, felt by those around you. Help comes to those who are real. Family, friends, even strangers. And even when no one helps, If you find yourself praying but hiding the pain, when you worship loud but avoid his name in the rain, you can't fool the one above. Truth is the language of love. If you confess with lips but not your heart, when you act whole while falling apart, you should know you're only deceiving you. He sees it all and he knows it's true. Why lie if telling the truth will do you good? Honesty can be seen, felt by those around you. Help comes to those who are real. Family, friends, even strangers. And even when no one helps, God knows if you're dishonest. So why lie, why lie? And even more importantly, why lie to yourself?
Structure mind,
Nini hiyo inafanya mtu aendelee kukaa, uendelee kukaa Nairobi ama kukaa kwa situation ya udu?
because structure mind inakwanga imesetiwa ile ya if you go to Romans, do what the Romans do. Ndio maana ukienda shule unaingianga ukiwa mpole, auongeleshi watu kidogo, by the time unakama kutoka class 8,
Wewe ndio.
You get? Ama uliingianga hata huko unaingia kwa noisemaker. Inafika mahali wewe pia wewe
Saa hii unakuwa sasa wewe ndio sasa.
una join noisemaking, unaanza kuipata jina yako kwa list because umefika huko umeanza kudo like society ya huko. Sawa. Umetoka, umekaa hapa hivi nje, umepata society ina do like this. Eh? Wewe pia unaingia kwa hiyo system.
It's easier.
It's easier because bro utaenda pale hivyo upate hiyo avocado ya 30. Eh? Uone ai na Kajiado mui by 10 bob. Uanza kutafuta ya 10 bro, this is Nairobi. Nairobi kila mtu anaiuza 30.
Like it's deeper than that, 'cause hata juzi kuna dem mwingine Twitter alikuwa anasema ati mwanaume amebeba lunch, and then wako like hufai kubeba lunch, like when was that even a conversation?
Alafu huku Because society iliweka
Bro, unakula jaba, unaweza jiona place msee anakula jaba au anakula miraa au anakula miraa, like wewe umeshaanza kukafala.
wacha hivyo. Kuna place utaenda, siku hizi mpaka chali hata usikie craving ya kukula chipo, labda uibai uende kukula kwa keja. Utaikula pale kwa restaurant, kuna mzee anakuangalia, chali unakulaje chipo?
Unasikia unaona ile iko extreme ati huyu mwanaume room kulikuwa kunanyesha, huyu mwanaume ati ako na mwavuli, alafu watu wengine wanakasirika.
Na
Kwa like the fuck,
mwanaume anafaa kunyeshewa kwa hivyo. Because society imefanya, society imeweka boy child,
ati unalia juu mamako amekufa.
ati bro unaweza kuwa na feeling unasikia kulia, lakini society imekuambia mwanaume hufai kulia. Sasa ume lose something mzee, ama uko so much emotional that una feel tu kutoa hiyo machozi, but unaonesha mwanaume hufai kulia. Society imetucreatea hiyo kitu kwa mind yako that we boy child unaliaje? Boy child kuna time mpaka utauliza boy child unakulaje lunch?
Na hii kitu unahitaji mwanaume hafai kula lunch.
Si unasikia kuna ile ngoma ya Wakadinali anasema
Unauliza, ndio maana unauliza juu swali iko deeper, iko ni mbali, like kila kitu kwa everything yenye tuna touch tuna bado tuna complicate. Nauliza, Gidi, unahitaji kusota kabisa ukose pesa ya kula ndio uanze kusema kumbe unaweza kula ugali na sukuma bado na ushibe, ama ni kitu unaweza distract hata ukiwa pale huko, kama sasa umesimama uko like start hizi vitu zini influence. Unaona kama sasa hivi tunasemanga hii shada tunabaingia 10 bob, hatubaingi juu ya kusota, tunabaingisha sasa ingine tunabai juu inatuwakia. But kuna msee mwingine atakwambia hiyo white sijui 10 bob. Bro, unajua kuna msee unaweza enda kwa hoteli na yeye akwambia ati food ni so, akose kukula juu so anaona ni kama si food fiti. Uliona Jeff Koinange juzi? You get do you need God ama ni nini unahitaji? Ni realization gani inafaa kuja ukiwa na ni at what moment ile ya hey man, kuna influence zingine niko nazo yenye si necessary na drop.
Mi kitu yenye na feel ni watu waache ku please society. Unaona? Tuache ku live ku please someone else. If we kukula jaba inakuwakia bro, eh? Haujai kosea mtu kukula jaba, haujai kosa kunyonji eti juu umekula jaba, eh? Bro, kula. Ukiona msee mwingine amedrink, usianze kusema na huyu msee anakonga kalewa, huyu jamaa anafaa ache pombe.
Bana, haikuhusu hiyo, si mambo yako. Juu wewe ulitaka asemee huyu jamaa uko malaya.
Haikuhusu wewe kama ulichoose wewe jaba, kula jaba yako na uache kuja juu mwenye anakunywa tei.
Makes sense.
Ukinipata mimi navuta white, wacha kuniambia ati mbona sivuti shash.
Gidi unapiganga luku, alafu unaenda unapata watu wengine vaa vingine, uko like unaanza kukaa vibaya. Wewe mwenyewe hata hawajakwambia, juu society iko like watu wanafaa kuvaa hivi ama hivi ndio smart, hivi si smart. But bro, umecover, uko decent. Decent ni kusema unaweza ingia nyumba ingine na usiambiwe wewe ni mchafu kama chokora.
Usinipate mimi napiga
Tuongee kuhusu uchafu, naongea kuhusu sijavaa vizuri.
usinipate mimi napiga official. Place watu wamevaa jeans waanze kusema na kawa, bro, that's my style.
Eh, hii mambo yangu.
We kama umechoose kuvaa jeans, vaa jeans. We kama umechoose kuvaa short, bro, sifai kwanza kuambia ati hey, Nairobi unavaa vaaje short. Bro, if you are comfortable with that short, wear it. Na ndio maana mimi husema na feeling weird nikiona mdema anatembea tao na dress alafu unaenda keep unaenda keep.
Na inu ulikuwa unavaa nini?
If you are not comfortable with that dress, why did you wear it? Wear it where you are comfortable, that you can walk comfortably. You can walk with your head high.
Juu it's your choice.
That I look good.
Ilikuwa choice yako after all.
Yeah. Ujaipatana na mdem tao amevaa nguo short na anatembea, hata watu hawajalingi naye. Anatembea vi confident, people don't care. But the moment utaanza kuvuta vuta chini, you are drawing an attention.
Eh.
Eh?
Ni kama vile ukivuta nguo hivi uanze kufanya hivi, watu watakuwa like huyu jamaa anafanya.
The moment ati ndakuwa niko na jaba ati nikuone nataka kutema, first of all na draw attention because na feel na do wrong.
But ukitembea confidently nayo ukikula watakuwa like oh bro.
Nikitembea confident nikishikisha, hakuna hata mtu hata hakuna mtu jua unashikisha labda. Kwani watu wanaenda wakiangalia unakula nini? People don't care.
I guess ni hivyo, but ndio nasema hiyo realization you come too late most of the time. Na watu huku wameweza kuhack hiyo kitu wakiwa wadogo, hiyo uko sawa.
Because watu walingoja sana kukua wewe, watu walitaka kukuwa influenced with someone else's life.
Au kuvaa hizi trends zikivaliwa.
Eh? Usikubali kukuwa influenced with someone else's life because ukisha kuwa influenced then utakuwa na live life ya msee. You'll be a copycat.
All these and more when you hang with Loki.